Akizungumza wakati wa kupokea ripoti hizo, Rais Magufuli amesema kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakifikiri kwamba kazi hazifanyiki na hakuna kukutana kwa sababu ya uwepo wa virusi vya korona, wakati hata nchi zilizoathirika zaidi na virusi hivyo bado mabunge yanakutana kama kawaida. Hivyo amesisitiza kwamba kazi lazima ziendelee kufanyika licha ya uwepo wa virusi hivyo, na mikutano ya baraza la madiwani, bunge, hata ile anayoifanya yeye itaendelea kufanyika kwa sababu ni sehemu ya kazi zao.
Ije alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya korona. Sisi tunaendelea kukutana na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida. Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na korona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu.
Kwa upande wake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amesema kuwa ofisi yake imetoa mapendekezo 266, lakini ni mapendekezo 82 pekee ndiyo yametekelezwa kikamilifu, wakati mapendekezo 95 utekelezaji wake ukiendelea na mapendekezo 65 hayajatekelezwa kabisa, wakati mengine 22 yakiwa yamepitwa na wakati. Kichere amesema kuwa huko nyuma mashirika mengi ya umma yalikuwa yakikaguliwa na taasisi binafsi kwa sababu ya uchache wa wafanyakazi. Hata hivyo, amebainisha kuwa ofisi yake imekagua mashirika 10 ya umma ambayo yalikuwa yakikaguliwa na taasisi binafsi na kuifanya ofisi yake kuokoa shilingi bilioni 1.4 ambazo zilikuwa zikilipwa kama ada ya ukaguzi kwa taasisi binafsi.
Katika adhima ya kuendelea kuongeza mapato yatokanayo na kodi, nimebaini maeneo yafuatayo yatakayosaidia katika kuongeza mapato yetu ili kufikia malengo tuliyojiwekea endapo yatafanyiwa kazi kwa haraka. Mheshimiwa Rais, kuna kodi zinasubiri maamuzi ya mamlaka za rufaa za kodi kiasi cha shilingi trilioni 366.04. Katika mwaka uliisha tarehe 30 Juni, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa na mashauri ya kodi kwenye mamlaka za rufaa za kodi ya kiasi cha shilingi trilioni 366.04. Hata hivyo, kiasi hiki kimepungua kwa asilimia 4.6 ikilinganishwa na mwaka uliopita, yaani 2017 2018, ambapo kulikuwa na mashauri ya kodi ya kiasi cha shilingi trilioni 382.71.
Katika mwaka wa fedha 2019-2020, ofisi ya CAG imepanga kuongeza ukaguzi kwa mashirika mengine 10 ya umma ambayo ni pamoja na Mamlaka ya Uhifadhi Ngorongoro, Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, Shirika la Nyumba la Taifa na Shirika la Ndege Tanzania ATCL. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amesema kuwa katika ukaguzi wake uliomalizika Juni 30, 2019 amebaini kuwa balozi za Tanzania nchini Brazil, Nigeria na Sweden zimetumia shilingi bilioni 1.02 kukodi nyumba za makazi na kushauri ukarabati wa nyumba hizi na kushauri kufanyika ukarabati kwa nyumba za serikali ili kupunguza gharama za makazi. Ripoti hiyo ya CAG pia imevigusa vyama vya siasa, ambapo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebainisha kwamba chama cha CUF kilipokea ruzuku ya shilingi milioni 369.38, lakini kiasi cha shilingi milioni 300 kilihamishwa kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda kwenye akaunti binafsi. Pia amesema kuwa chama hicho kimeondoa saini ya katibu mkuu kama mmoja wa watu wa kuidhinisha utoaji fedha kwenye akaunti yake ya chama. Kwa upande wa CCM, Kichere amesema kuwa jumuiya ya wazazi ilimuondoa mpangaji wake bila kufuata utaratibu, jambo lililosababisha mpangaji wake kutishia kufungua kesi akitaka kulipwa fidia ya shilingi milioni 800. Hata hivyo, amesema kuwa jumuiya hiyo ilimlipa shilingi milioni 60 baada ya kufanya mazungumzo ya kirafiki na mpangaji huyo ili kumaliza mgogoro uliokuwepo. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amempongeza kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Brigedia Jenerali Mbungo kwa kuokoa shilingi bilioni 8.8 na kumteua kuwa mkurugenzi wa taasisi hiyo. Vilevile, Rais Magufuli ametengua uteuzi wa balozi wa Tanzania nchini Ethiopia kutokana na matumizi mabaya ya fedha za umma. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.